Anachokifanya ndio mnasema wale wanaotumika au kilugha ya kisport nasema wana ushirikiano. Alikuwa anamchangia iko na ile faini yake.
Kati ya paka wa majalalani ambao wako Simba Sports Club, kati ya paka wa majalalani wanaokula vitu vichafu ambao wanajivalisha joo la Simba Sports Club, akiwemo yule mtoto mwenye nywele kama wale watoto wa kiume lakini wamegeuzwa wamekuwa watoto wa hivi. Yaani katika mapaka wa jalalani ambao wanajivalisha jezi ya Lunyas wakati wao wakiwa mapaka wa majalalani, namba moja ni yeye. Kwa hiyo si hatumshangai. Ujue wanasema ukiwa habithi basi hata mbele za wanaume wenzio na wewe unaonyesha uhabithi wako. Watu wakikaa wanaume 10 basi mtu anajua yule habithi, na ndo kama
Ndio kama
yule habithi. Nadhani wakubwa tayari washaelewa hili jambo.
washaelewa.
Kwa hiyo si Simba ndo maana kuna watu wanasema yule anaiongelea over tumfanyie hivi. Yule Mwenyezi Mungu na ndo atamshushia gharika inshallah. Simba hatunaga maneno mengi. Tunasema tu, tunainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, alafu tunasema yeye Mwenyezi Mungu tupokelee hili. Hamna habithi atakayekuwa salama katika dunia hii. Sisi tunasema hivi, iko siku habithi yule kila mtu atajua yule habithi ambaye hana maana hata kidogo, na Mwenyezi Mungu atatulipia hapa duniani. Hatutomgusa, ila Mwenyezi Mungu ndiye atakuja kumhukumu kwa sababu anachokifanya anakifanya kwa maslahi yake. Simba ina watu wengi, Simba ni taasisi, haipokei uchafu. Simba haipokei watu wapumbavu. Simba inapokea watu wenye mandhari na wenye maana. Simba ina watu wa aina tofauti katika dunia hii. Atakuwa yule, ndio maana tunamwacha aseme. Sio kapu tu la kuchangisha milioni 5. Tena ni fezea. Klabu kubwa kama ile, msemaji mkubwa mnamchangishia milioni 5.
Mapenzi wanasema.
Sio mapenzi. Si hayo, sio mapenzi. Yusuf Kagoma katika milioni 30 wameshindwa.
Yusuf Kagoma.
Wanataka kumpa milioni 3.5, milioni 30 wameshindwa.
Si mikataba tuliona kuwa anatembea nayo ile mikataba ya Kagoma.
Ya nini? Ya magumashi ya uongo. Kama ingekuwa ya kweli sasa hivi Kagoma yuko timu gani?
Bado yuko Simba.
Kwa hiyo wale comedy. Wale comedy. Hata hii comedy ya kuchanga milioni 5, mimi na uhakika kwa hali zao wanaojiita wananchi hawana uwezo wa kuchanga milioni 5, wamesema tu wamepata, lakini hela hawajapata.
Wananchi wale wote hawezi kuchanga mimi.
Hawana hiyo pesa, watu wa hali ya chini kwenye maisha. Ukiona mtu unanunuliwa kila kitu, wewe maisha yako ya chini. Supu ananunuliwa, supu mpaka 500 ya mapupu unakula. Mwanaume mwenzio anakununulia supu unakula na wewe unacheka cheka. Hi, umenunuliwa supu ya mapupu. Haya, umemaliza hapo unapikiwa biriani. Umekaa tu mkubwa mzima, mwanaume mzima, unaenda kula biriani ya bure.
Si klabu kubwa ile.
Ni za bure, hamna. Klabu kubwa duniani, Barcelona, Real Madrid, Manchester United, au sio Arsenal nani? Ushaona mtu kapikiwa supu? Ushaona mtu amepikiwa ubwabwa?
Ila ni utamaduni wao.
Ushaona mtu kameingizwa bure? Sio utamaduni. Ule ni ulofa.
Ulo?
Yaani ule unajua ulofa, ule ulofa. Ukiwa lofa kila kitu utahitaji kusaidiwa. Leo ukiwa lofa, si umetoka kula sasa hivi hapa, umeagiza chakula umekula. Atakuja mtu hapa atakwambia ndugu yangu umekula, utasema mimi sijala wakati umekula. Huo ni ulofa. Si umeelewa? Wale wanaolishwa vitu vya bure ni malofa.
Wote wao.
Si umeelewa vizuri? Ule ni ulofa. Na kama wamepitia kwenye makafara yao katika kuwalisha watu vitu vya bure, ule ni ulofa. Huwezi kukuta watu klabu gani duniani inalisha watu chakula bure? Klabu gani duniani inaingiza watu mpirani bure? Ulaya mtu ananunua tiketi ya msimu mzima ili kuchangia nini? Klabu yake.
Changia klabu yako.
Ili klabu yake ifanye nini? Isonge mbele. Na klabu hiyo si tajiri. Leo klabu ya malofa kabisa, hawana hata uwanja wa mazoezi, wanaingiza watu bure.
Ila wenyewe wana jengo.
Wana jengo la nini?
Si ile pale jengo lao.
Si ndio liko kwenye maji machafu? Hamna mtu anakubali kwenye shida kama pale. Nenda sasa hivi hapakaliki hata nje, mbu kama kidole hiki. Haukai hata nje. Kwa sababu maji machafu yote yanapita, mbu kama kidole hiki. Si ile sio sehemu salama. Ukitaka upate malaria mji huu, nenda kakae Jangwani.
Ndio maneno yanapata.
Si ndio unapopita uchafu? Sasa kama kweli wao wana pesa na wana uchungu, wangetafuta sehemu wakaenda kujenga makao makuu. Nenda klabu ya Simba leo pale Msimbazi. Sasa hivi watu wanapishana tu. Yaani kama kijatokea kitu. Jangwani upiti sasa hivi tope mpaka humu. Kuna yale majani, ukikaa pale klabu ya Yanga ukiangalia mbele, unaona kuna kichaka cha maviroba ya uchafu yako mbele, harufu mpaka zina, yaani mpaka zinakera. Sasa watu wake wanaoishi mazingira yale watakuwaje?
Shabani hapo hapo na huyo mshabiki wa Simba akasema kuwa niliwaambia kuhusu Jean Charles Ahoua tumepigwa.
Na miongoni mwa washabiki wa Simba Sport Club wengi sana walianza kumwattack Jean Charles Ahoua kwa kile ambacho anachokifanya. Wasema ana ubinafsi, akasema, akanukuu, asema niliwaambia wakaniona kama sifai, ila sasa hivi wanaungana na mimi. Mpaka rais wa heshima akaliingilia kati ili swala. Waache kumbeza Ahoua, hii ndio wamefanya mpaka wamefika hapa.
Kwanza unakosea sana. Unaponiuliza maswali ya mtu ni mpuuzi, nachukiaga sana. Hana thamani na klabu ya Simba. Hana nguvu yoyote ndani ya klabu ya Simba. Hana mchango wote ndani ya klabu ya Simba. Ni mtu mmoja mpuuzi wa mwisho kabisa katika klabu yetu ya Simba. Simba ina watu wanaoheshimika bwana. Unanitajia huyo mtu, usiniulize habari za huyo mtu mpuuzi. Ukimuona mtu anakubali kulipiwa kila kitu. Kuna siku kaujiwa akasema akafurahi kulipiwa ndege kwenda Mwanza. Mwanaume mwenzio anakulipia ndege uende Mwanza. Kilichotokea kule baada ya kulipiwa hoteli ulolala ulala na nani? Mbona hukutuambia? Mwanaume mwenzio anakulipia mpaka sehemu ya kusafiri, mpaka sehemu ya kulala. Mbona hujatuambia kilichotokea baada ya kufika Mwanza?
Ule si uzalendo na upendo.
Nani? Mwanaume mwenzio, wewe utakubali mtu akulipie tu bure, hujafanya kazi yote bure, ulipiwe tu. Wewe utakubali ulipiwe? Wewe utakubali kulipiwa? Sasa ukimwona mtu kalipiwa yule mtoto sio riski. Sio riski. Kwa sababu unalipiwaje? Unalipiwaje? Hapo wewe unatamba. Hamna mshabiki wa Simba awewe kusafiri. Mwanaume mwenzio akakulipia. Basi mtoto mashaallah. Kwa hiyo usiniulize mtoto habithi kama yule, uniulize mimi maswali yake yule habithi. Yaani kwa mtu anayejua hili neno, basi anajua yule mtoto mazingira yake aina gani, tumwache kama alivyo. Kuna vitu vikikuingia mwilini, akili zinakuwa sawa. Kuna vitu vikikuingia mwilini, akili zako zinakuwa zipo. Yule habithi, kuna vitu vimemuingia kwenye mwili wake, hayuko sawa sawa. Tumsamee bure tu kwa sababu ndo maisha aliyoyachagua, hataki kazi mjini, anapenda kulipiwa. Juzi kalipiwa kaenda Babati inshallah. Nane mli anapenda kulipiwa.
Anapenda
Hasa ukipenda kulipiwa ndo maisha yanavyoenda. Kuna watu wanalipiwa mjini, tunaona yanavyoishi. Sasa kama unapenda kulipiwa kama yeye sawa, lakini maswali yake kwa klabu yetu ya Simba hatuhitaji kuulizwa kwa sababu ni mtu ambaye kuna maisha kayachagua ya kuwa yeye hawe katika wale wakina nani, wakina Hawa.
wakina
Yaani yeye kachagua maisha yake yawe kama ya kina Hawa. Kwa hiyo kama umechagua maisha yako mjini yawe kama ya kina Hawa, lazima utakuwa na madhara kwa sababu kuna vitu vitaingia katika mwili wako vitakuwa sio sahihi. Kwa hiyo yule mtoto ni habithi, tumwache. Acha achange. Sio achange. Sio achange. Achukue kabisa la jezi yetu, afanye agaregare. Ila tunasema hivi, hii dunia asiyefundwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Simba Sports Club, wale wanafiki wote, kuna kitu tunamuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anatusushia. Tumeona wanadhalilika wengine hapa juzi. Mtu mambo yake ya ndani anatoka hadharani. Ile mipango ya dua za Simba che.
Kumbe ile dua, nilikuwa natafuta ile kodi, kumbe ile ni dua.
Simba hatuongeaje vitu hadharani. Ukitutendea baya tunakaa chini tukakunja goti tukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu tunaomba tuondolee ili zama. Basi majibu yake hata ukikaa miaka mitatu ukiona mjanja, hata ukikaa mingapi, ila iko siku Mwenyezi Mungu atatujibu. Kashaanza tujibu, watu wanadhalilika, mtoto karudi Uswahilini, mara mtoto huku watu mara wanamwona mtoto karudi, mtoto anamwaga hadharani, mara kokoliko hayupo, mara hivi. Yote mipango yetu.
Kumbe dua zile Sheikh Shabani.
Ile ndio mipango ya Simba Sports Club. Si tunafanya jambo kwa mipango. Tunatengeneza mipango, tunamuomba Allah kwa sababu hatujamkosea binadamu yoyote. Kwa hiyo tunachokiomba tunamwachia Mwenyezi Mungu. Hata wale ambao wanaojifanya wamevaa koti letu wakiwa paka wa majalalani, tunamuombaga Mwenyezi Mungu. Hata ukikaa miaka miwili ukajiona wewe mwamba, ila iko siku utakuja kudhalilika katika dunia hii chini ya jua hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutamshtakia na Allah atatujibu inshallah.